Pastor MATHE SAANANE, wewe ni mratibu wa mashirika ya kiraia katika jiji la Butembo. Sijui maeneo ya kando kando, haswa njia ya kutoka Butembo kuelekea Luofu, kuna magari ya shirika lisilokuwa la kiserikali TEARFUND ambazo ziliweza kuchomwa. Au sijui nyinyi kama vile majirani wa wilaya ya Lubero mnapokeaje habari hizo na hali ikoje kwa ujumla kuhusiana na hali ya watu kufikia hatua hiyo ya kuchoma magari?
Kwa kweli, mpasha habari, hali si nzuri hizo kando kando, sababu mimi binafsi nimefika hapo na vijana wamefunga barabara. Hata mimi binafsi sikufika, sikuaccede mahali ambapo gari ziliunguziwa, ila ni gari tano, ndani yake kati ya gari zingine kulikuwa moto marke Yamaha IC, na wale ambao walikuwa ndani ilikuwa watu tatu walikimbia, na inaonekana walikuwa hawajui maeneo, na alafu walikuwa wanasema wanatoka mahali walikimbilia, walinaswa, na mmoja yao hakukuwa anajieleza vizuri, alafu kwa bahati mbaya walimpiga na walikufa. Na saa hizi kabisa njia ya kutokea Luofu Butembo, wa vijana waliweka mawe wakafunga barabara na miti. Donc saa hizi pale hewa sio nzuri na hakuna circulation mahali pale. Ndio maana saa hizi hata pia Musienene pia hali si nzuri, mambo inaendelea tu, watu wako ndani ya wasiwasi na wa vijana wanaendelea kufanya checking ya watu wanaoingia. Donc hiyo ndio hali, lakini mjini Butembo watu wafanyabiashara wamefungua duka zao na kazi inaendelea kama kawaida katika mji.
Na kando na magari yaliyochomwa, kuna watu waliopoteza maisha vile?
Ndiyo.
Wale waliopoteza maisha, je, ni wamiliki wa magari hayo ya shirika lisilokuwa la kiserikali la TEARFUND au labda ni watu wa kando na shirika hilo?
Hiyo haijathibitishwa sababu hawajafanya hapo hii maiti ingali. Alafu utafiti, unajua serikali ndio itafanya utafiti kujua halisi ni wa nani, sababu wale ambao waliuawa, kwangu binafsi sikupata namna ya kufanya utafiti sababu kulikuwa kuna heka heka ya vijana, alafu ilikuwa kwangu kufanya utafiti kujua halisi walikuwa watu waliokuwa ndani ya magari, lakini kwa matamshi ya wale ambao nilikuta pale walisema kwamba ni wamoja ya wale waliokuwa ndani ya hizo gari, sababu mmoja alikuwa anajieleza vibaya, hakujielewa, na ndio maana waliona kwamba bon, unajua wakati watu ni umati wa watu haikuwake na uchunguzi, na ndio maana waliweza kumuua.
Na fununu mlizonazo ni watu wangapi ambao wanaweza kuwa walipoteza maisha?
Ni watatu. Mimi niliona maiti moja, lakini waliniambia kwamba maiti ingine iko ndani ya miti, alafu sababu kuwa mbaya mimi sikuenda kufuatilia.
Ningependa kujua kutoka kwako sehemu ambako kulitokea mkasa huo kunamilikiwa na nani? Je, ni askari jeshi wa taifa, ni vijana wa miji au ni M23 na washirika wao?
Ni wa vijana wa mji wa ile maeneo, ni wa vijana wa ile maeneo na wamefanya kundi karibu tatu. Kundi la kwanza inakuwa mbele ya kanisa la Kikatoliki wanaoitwa Kibunanu, na wale ambao walilunguza gari wanakuwa kwenye centre moja wanaita Bana. Ni pale ambapo kulifanyika ile madhara ya kulunguza magari. Alafu ni wa vijana tu ya maeneo.
Labda kwa kumalizia, ilikuwa ni lini, ilikuwa ni siku gani, na eneo ambako kulitokea mkasa huo ni apatao kilomita gani au ngapi na jiji la Butembo kati?
Ni karibu kilomita 3.5 4, na ni ndani ya teritwari ya Lubero, nikisema kuingilia katika mji wa Butembo. Nilikuwa jana jioni na saa 12:30 hivi.
Mchungaji au Pasta MATHE SAANANE, na kumbusha pa kwamba wewe ni mwenyekiti wa mashirika ya kiraia katika jiji la Butembo. Nimekushukuru.
Asante.
Hali kwa kweli ni ya majonzi makubwa, ni ya majonzi makubwa baada ya miji kuendelea kuanguka kwa mikono ya M23, miji kaza wa kaza kwa njia Kanyabayonga, Kaina, Kirumba, Bulotwa, Bubo, Kase. Miji inaendelea kuanguka ndani ya mikono ya M23 na wakimbizi maelfu kwa maelfu, wa mama, watoto barabarani ambao hawana chakula, hawana maji, hawana dawa. Kwa kweli watu wanafariki, watu wanateseka. Wakongomani hatujui walimkosea Mungu nini, hatujui walimkosea ulimwengu nini. Hata watu wangeweza kusema walipe hii hali, watu na wametoka ndani. Kwa kweli shetani, ukataka kuona sura ya shetani, kuja ndani ya Lubero utaona kadiri watu wanateseka na bila huruma. Gari zimeweza kuchomwa za watu wa misaada. Ni wakati hawa walikuwa wakikimbia mapambano ya Mwende Bukaoni ambayo inaendelea kwa eneo ya Lubero. Wameweza kukutana vijana wenye kushika doria wakiwa ndani ya kashirani yao, wamevamia gari na kuweza kuchoma gari takribani 5 za wenye kutoa misaada. Tabu ikiendelea kushuka kwenye tabu ingine, kwani hawa hawana namna kusaidia watu, na vijana wanaomba wawasaidie, na wakiona watu wanafariki barabarani na wakutoa misaada nao hawana namna ya kuweza kusimama kwenye masasi na rindima. Tazama tabu kuingia kwenye tabu ingine, gari zimechomwa.